Or how.
Ya tatu, nini kabla ya jinsi gani, yaani ufanye nini kabla ya kufanya nini.
Okay. Turn the page, I think. You see it.
Sasa twende ukurasa unaofuata wa pili.
You should do before you worry about how you're going to do it.
Katika hiyo nini kabla ya kitu gani, maana yake ni kwamba omba kwanza kabla hujaanza kufanya jambo hili,
Because you're not trying to just copy other churches or seek the best strategy. And those are the two blanks. Don't not just discover the best strategy or copy other churches.
Hapo kuna uwazi mara mbili. Huhitaji kuanza kuiga kama kanisa lingine linafanyaje, eh? Ndio. Uigaji wa kuiga kanisa lingine linafanyaje, lakini unatakiwa na wewe uunde kazi yako. Inasema hapa tunahitaji kutafuta uongozi wa Mungu kuhusu kile anachotuitia kufanya. Hatujaribu tu kugundua kilicho bora.
Remember yesterday you came up with this problem. Which sports glorify God?
Jana tulipata shida, tuliangalia hili tatizo
Sports.
which sports glorify God, kwamba ni michezo ipi ambayo inamtukuza Mungu. Sio kila mchezo unamtukuza Mungu, si ndio? Ni michezo ipi ambayo inamtukuza Mungu?
And that's why I said seek God's help in trying to understand what you should do. What before how. Don't worry about how. Worry about seeking God's leading in what sports you should do.
Na ndiyo maana tunaposema kwamba usijali tu kwamba nifanye hivi, lakini tafuta kwanza mapenzi ya Mungu kwamba katika hili Mungu anataka tufanyeje au tufanye lipi.
Okay. Next bullet. As you seek God's in relation to what He is leading you to do, try to clearly identify the issue God is leading you to address. So the blank is issue.
Unapomtafuta Mungu kuhusu nini anachokuongoza kufanya, jaribu kutafuta jambo ambalo Mungu anakuongoza kufanya, ambalo anakuongoza wewe kulifanya.
So the next bullet, how.
Karibu Busanji TV. Mungu kwanza, kwanza, kwanza.
Lazima awasiliane na mimi,
But I also have to ask more questions so that I can listen to what he's saying.
na pia itanibidi kumuuliza maswali mengi, na lakini niwe na mimi niwe msikilizaji wa kusikiliza yale majibu anayojibu,
Because as I'm listening to what he's saying, I can also understand a bit better what is going on inside of his heart.
kwa sababu ninapomsikiliza ninaweza nikaelewa vizuri zaidi nini kimo katika moyo wake.
And so communication is a lot more than just verbal words, the conversation.
Kama mimi na Steve tunakuwa na maongezi,
But Steve is talking with me and I'm this, like this.
lakini Steve anaongea na mimi na mimi nimefanya hivi, nimeangalia pembeni hivi.
What does my body language say?
Mwili wangu unazungumza nini?
How.
Mimi hapa ni mwalimu wa mawasiliano, wanafunzi wenu watawaambia ndio. They are saying you are not actually, your body is telling you that you don't want to listen to me. That is what the language, the body of your language is.
And so just by that example, we can see that communication is more than just words that comes out of our mouth.
Kwa hiyo kwa mfano huo tu inatuonyesha ya kwamba mawasiliano si maneno tu yanayotoka mdomoni, ni zaidi.
Or if Steve is speaking to me, but I have my cell phone
Au kama Steven anazungumza na mimi na mimi nina simu yangu nina ilikuwaje?
and I'm going, uh-huh, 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 uh-huh.
Unaonaje? Eti kuna kujali hapa? You see?
And
Ninyi wamo humo mnafanya hivi.
so it is important for us to think about that and to understand that when we communicate with people, we want to make sure that we turn our body and we're listening and we're paying attention to what they're saying.
Kwa hiyo lazima tufahamu kwamba tunapokuwa tunawasiliana na mtu, tunazungumza na mtu, lazima nimwangalie na nitege masikio yangu kusikia anachokisema. Vyote hivyo vinazungumza kwamba hapo kuna mawasiliano, sio?
Because when you are out in the village and in the community and some of the people are speaking with you, but those people are going to turn around and they're going to walk away.
Kwa mfano, umo kijijini, katika kijiji, watu wanakueleza kitu, labda umekwenda pale kwenye shughuli ya kusaidia kitu, wanakueleza na wewe una ya kwako tu, si watakuacha? Wanakuacha, wanaondoka, wanakuacha.
And then something that I said with the listening part is you have to ask questions, different types of questions, to get a deeper understanding of what the person is really saying.
Kama nilivyosema, ni vizuri kama kweli umesikiliza vizuri, ni vizuri ukauliza maswali ambayo na yeye aliyekuwa anazungumza anaona kwamba kweli ulikuwa unazungumza, maana unamuuliza maswali yanayohusiana na mliokuwa mnaongea.
And so we don't have time to look at different types of questions you can ask this week. But a closed question is if you ask a question and the person can only answer yes or no. That would be a closed question.
Yapo maswali ambayo huwa tunasema ni maswali yaliyofungwa, na maswali yaliyofungwa ni yale ambayo unauliza lina majibu ama ndio au sio. Hilo ni swali limefungwa tayari.
But if you want the person to speak a bit more, you have to ask open questions.
Lakini kama unataka mtu aongee zaidi, leo hapa mna bahati, mnafundishwa mawasiliano. Kama unataka mtu aongee zaidi, ni vizuri uulize maswali ambayo yamefunguliwa, yako wazi.
So you can then start your questions. You can start the questions with, I remember it like this, 5 W's and a H.
Maswali ambayo yako wazi ni hizi W5 na H1 hapa.
So you can start the question with the word what,
Unaweza kuanza na nini,
or you can start with where, who, when, why, how.
wapi, nani, lini, kwa nini na kwa namna gani.
When you start your question with these words, the person will speak more.
Unapoanza swali lako kwa kutumia haya what, maana yake nini, ni kitu gani, mtu atazungumza zaidi. Hii wapi atazungumza zaidi. Hii nani atazungumza zaidi, na hii atazungumza zaidi, na hii atazungumza zaidi. Haya ni maswali ambayo yako wazi, yamefunguliwa. Tuseme yanaweza kuwa ya maswali yako wazi, linaonekana wazi, lakini limefungwa. Lakini haya ni maswali ambayo tayari yamefunguliwa kwa msikilizaji aweze kujieleza zaidi, hujamfunga.
And so these things are part of people skills. It is part of learning how to communicate and understand people better.
Kwa hiyo maswali kama haya na mambo kama haya ni mambo ya ujuzi, yaani ujifunze na ufahamu namna ya kuuliza maswali.
Because after all, it is people that we are all working with every day.
Kwa sababu hata hivyo ni kwamba watu nao ni watu ambao unafanya nao kazi kila siku.
Okay. With the next ones, maybe we won't spend as much time on each one of them.
Kwa haya yanayofuata nadhani hatutatumia muda mrefu kama haya jinsi tulivyofanya.
Okay. So with conflict resolution, there's a principle in Scripture that many, many Christians use for conflict resolution.
Katika Biblia kuna kanuni ambayo inatumiwa katika